Ni Kopkop TV, mabadiliko ndani ya jamii, tukiendelea kukuletea taarifa na matukio mbalimbali yanayoendelea ndani ya jamii ya Kitanzania. Endelea kutufuatilia, subscribe, like, share na wengine yale unayoyaona, lakini pia usiache kutoa maoni yako. Kwa siku ya leo tunakuletea taarifa ya tukio la kihistoria iliyofanyika katika kijiji cha Orgira, kata ya Mundarara, wilayani Longido, ikiwa ni sherehe kubwa na ya kihistoria kumwapisha kiongozi wa mila wa ukoo wa Laizer, Ilpartimaro Alaigwanani Musa Ikoyo Laizer, iliyofanyika nyumbani kwake kijiji cha Orgira, kata ya Mundarara, wilayani Longido. Baadhi ya wadau mbalimbali wa maendeleo na viongozi mbalimbali wameendelea kumsifu na kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya, akiendelea kuboresha maisha wa Tanzania na kuleta maendeleo ndani ya jamii. Hayo yamebainishwa na mwekezaji wa mgodi wa Sendeu Mining Company Limited iliyo katika kijiji cha Mundarara, bilionea Gabriel Sendeu Laizer, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika sherehe hiyo ya kumzimika Alaigwanani Musa Ikoyo Laizer. Amekuwa na desturi ya kuelezea na kubainisha jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan mbele ya jamii, hasa kwenye mihadhara na mikutano mbalimbali, akielezea uwepo wa fursa za uwekezaji kwa wazawa ndani ya taifa la Tanzania.
Siku zote nikienda mahali popote katika hafla yoyote, siwezi kuacha kumtamka Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa sababu moja. Samia Suluhu Hassan ni rais ambayo ametupatia nafasi kubwa ya kufanya uwekezaji katika taifa letu kwa kulindwa na kuthaminiwa kuliko wakati mwingine wowote. Kwa hiyo nawasihi wananchi wote wa Longido pamoja na viongozi wa Longido pamoja na malaigwanani wa Longido na viongozi wote wa mila na wa kanisa, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa sababu tunaamini kwamba ni mama na ni rais ambaye anaweza kutupeleka sehemu tunayoitaka. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wilaya na Mheshimiwa diwani wetu, Mheshimiwa baba yetu Mzee Lekule na viongozi wengine walioko hapa wananiunga mkono nikisema hivyo kwa sababu sisi wote ni waumini wa Chama cha Mapinduzi. Samia anatupenda. Samia anatupenda.
Naye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Longido, Mheshimiwa Papa Nakota, amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta fedha nyingi zaidi katika wilaya ya Longido, akibainisha kuwa zaidi ya shilingi bilioni 24 zimeletwa ndani ya wilaya ya Longido kwa ajili ya shughuli mbalimbali za maendeleo.
Kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Nitoe pongezi hizo kwa sababu kuu mbili. Jambo la kwanza ya pongezi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM Taifa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuleta pesa nyingi zaidi ya bilioni 24 kwa ajili ya masuala ya maendeleo katika jimbo la Longido. Pongezi sana kwa Samia.
Kati ya wawekezaji walioko nchini Tanzania, Sendeu unajaribu kuwa karibu sana na wananchi, na Mungu akubariki sana. Na nchi hii ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan inawahitaji wawekezaji kama wewe ambao pia watawajali wananchi anayewazunguka katika shughuli anayofanya. Sendeu, hongera sana kwa kazi nzuri unayofanya.